Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Safi kabisa. Upande wa pili unaendelea kusikiliza Radio Citizen, ikiwa kipindi ni michezo na burudani. Mimi naitwa Pande la Raia Mkalla wa Mwambodze, na kama tulivyoweza kuagana toka mwanzoni pale ni kuwa tutazungumza naye mwaniaji ambaye amejitokeza sasa mwingine wa kutaka kiti cha urais wa shirikisho la kandanda nchini Kenya, shirikisho ambalo kimustakabali wa kipindi cha uongozi kilipita, lakini mishemishe zipo na kusukumana kupo kunaendelea, ndio mpaka sasa bado Nick Mwendwa yuko hapo juu kama rais. Nicholas Musonye, habari gani?
Salama ndugu, habari gani?
Nashukuru. Na wewe uko vizuri?
Samahani, samahani, leo nimekuwa na shughuli mingi sana, lakini tumepatana.
Ndio utamu wa kuzaliwa mwanaume huo. Ndio utamu wa kuzaliwa mwanaume na ukiwa mzee wa boma.
Asante ndugu. Umesema ukweli. Basi
Sasa Musonye ndugu yangu, ghafla bin vu tunataraji Musonye anakwenda kwenye siasa. Ghafla bin vu tena tunamuona amerudi katika mpira. Nini?
wewe unataka kuchanganya mastori hapa.
Hakuna.
Niulize mambo ya mpira, sababu siasa ya 2022 iko miaka 3 huko mbele. Hii ni ya 2020. Sasa niulize mambo ya mpira, ile ya 2022 ni miaka 3 ijayo.
Lakini Musonye ni wewe mtu mmoja wewe.
Hiyo ni story nyingine tofauti.
Lakini mtu mmoja ni wewe ambao haya yote yanakuhusu wewe mtu mmoja.
So kuna watu ambao wanafanya kazi sahihi na watakombea viti ya 2022 iko tofauti gani?
Yeah. Hakuna.
Haya, kwa hivyo niulize mambo ya mpira sahihi.
Sasa baada ya kutoka katika CECAFA, na kila mmoja alikuwa anataraji pale ulipokuwa unaondoka CECAFA ulikuwa labda utakuja na uwanie urais, lakini ukachukua kipindi cha ukimya kuhusiana na hili. Labda wakati ukiwa kimya ulikuwa unawaza nini ndio alafu uje useme ungependa hiki kiti?
Sijakaa kimya siku mingi. Nimetoka CECAFA 2 months ago.
Yeah.
Hiyo sio muda mrefu. Kwa hivyo hakuna kitu tofauti hapa na kusema nasema sahihi.
Okay. Sasa wapo watu ambao labda walikufuata wakakushurutisha wakakwambia mzee wania kiti, ama ilikuwaje?
Ndio hivyo, sababu Wakenya wamesema kuja tusome mpira, tuongoze mpira na wewe. Nikasema wache nikifikiria mimi mwenyewe binafsi. Nikasema hakuna tabu. Sasa kama watu wananitaka tufanye kazi pamoja, na mimi ni Mkenya kama hao, sina stahili kusema kama hao wengine. Makosa iko wapi?
Hakuna.
Hamna.
Sasa Bwana Musonye, miaka 21 ndani ya CECAFA ukiwa katibu mkuu wa CECAFA, na kando na kuandaa mashindano yale ya kila mwaka ya CECAFA, ni maendeleo gani hususan ambayo unaweza ukayazungumzia uliyachangia katika soka la Kenya peke yake?
Ndio unasema ningefanya mambo mengi Kenya kuliko hao wanachama wengine, sivyo?
Hapana, ulikuwa katibu katika CECAFA na ulikuwa unachangia soka la ukanda mzima.
Unasema nimefanyia nini Kenya? Umeuliza hivyo, si ndio?
Yes, yes, exactly.
Unasema nikiwa president wa FKF nipeleke maendeleo yote Shinyalu mahali nimetoka. Ndio nauliza. Sababu ukiniambia nimekuwa secretary general wa CECAFA miaka 20, nimefanyia nini Kenya? Unamaanisha kwamba nikiwa president wa FKF maendeleo yote nipeleke nyumbani kwetu Mkulusu Shinyalu? Ndio hivyo ama vipi?
Siwezi kumaanisha hivyo, maanake ukiwa mkubwa wa kitu kikubwa zaidi, hata ukiwa rais wa shirikisho la soka Kenya, lazima kuna mchango fulani ambao utaukumbuka pia nyumbani, maanake watu wanakwambia ikiwa nyumbani hapapendezi, kivipi utachunga nyumba ya jirani?
Ndio unamaanisha? Hiyo ndio nikueleza ukabila ama vipi?
Hapana.
Wewe unasema kama niko president wa federation ya CECAFA miaka 20 na hizi ni federation 12, ningechukua maendeleo mengi nilete Kenya. Ndio unamaanisha kwamba nikiwa president wa FKF
Wajua Musonye?
nisahau Msambweni, nisahau Kericho, nipeleke maendeleo Kakamega peke yake, ndio watu wa Kakamega waseme ametuletea hii, si ndio?
Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna Musonye.
Sio hivyo, kwa sababu nikiwa president wa CECAFA, wa FKF, Lazima nitendee wananchi wote mema. Nisambaze development kila mahali. Wakati nilikuwa CECAFA Secretary General, I was the CEO under an executive committee. Mambo yote ilikuwa inapangwa na executive committee, inasema peleka hii hapa, tufanye na mashindano hapa. Kenya ilikuwa inakataa kuandaa mashindano. Ningefanya nini? Ningelazimisha. Hatungefanya mashindano. Because mashindano ya CECAFA inafanywa kama nchi yenye inaandaa inakubali kuandaa. Lakini kama Kenya ilikuwa inakataa, ningefanya nini?
Sasa unajua wewe ulikuwa kwenye mwavuli mkubwa wa CECAFA, na hii hali ya soka la Kenya ambayo hivi sasa imekuwa na migogoro na mivutano haikuanza jana majuzi. Ilianza hata bado wewe ukiwa ndani ya CECAFA. Labda wakati wako kama katibu una mchango wowote na ushauri wowote ambao ulikuwa unahusika nao kuhakikisha kwamba hatutafika pale ambapo tumefika?
CECAFA ina katiba. Na ni muhimu nyinyi kama waandishi wa habari mjue. CECAFA ina katiba.
Naam.
Katiba ambayo inasema CECAFA haingilii masuala ya nchi fulani. Kila nchi ina katiba yake, kila nchi ina management yake. Mimi kama Secretary General wa CECAFA, kama ningeingilia masuala ya Kenya, watu wangeniuliza, wewe unaingilia masuala ya Kenya kwa nini? Nataka unielewe kabisa.
Nakuelewa.
Sababu kila nchi ina constitution yake. Na CECAFA ni kama AU. Ni kama UN. Kwa mfano.
Naam.
UN haingilii mambo mengi ambayo inafanyika kwa nchi fulani. Kila nchi ina constitution yake. Na kuna Secretary General wa AU ama the CEO of AU, chairman mpya wa AU kuingilia masuala ya nchi fulani. Sasa nyinyi mnasema kama Kenya ina mgogoro niingilie ndani, mngesema interference. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mngesema huyu ana interfere na Kenya ama vipi?
Kweli.
Alafu
Na la msingi ni kwamba hizi kesi za FKF na SDT ndio zimefanya mpaka uchaguzi haujafanyika mpaka sasa. Lakini Musonye, uchaguzi kama si hizi kesi ungekuwa ulifanyika, na wewe umekuja kusema sasa unataka urais. Sasa kama ungekuwa uchaguzi ulifanyika, kumbe ungekupita wewe.
Singejali. Kama ungefanyika kama sio candidate. Kwa nini ningejali? Lakini haukufanyika na nimetangaza. So iko tabu gani? Kama ungefanyika kama sio candidate, singelaumu mtu. Lakini haujafanyika na imesimama. Iko tabu gani?
Na Bwana Musonye, kuna matatizo mengi katika soka la Kenya ambapo wewe mwenyewe binafsi kwa kinywa chako ningependa uyatamke na umuelezee yule Mkenya wa kawaida ambaye amekuheshimu toka ukiwa katibu wa CECAFA na ni kati wale viongozi ambao akikuangalia na kuona una uwezo wa kusimamia kabumbu, lakini matatizo ya Kenya na vile ambavyo wewe mwenyewe unajipanga kuyasuluhisha, umueleze aelewe.
Umesema iko matatizo katika FKF, si ndio?
Naam.
Umesema iko matatizo kama gani?
Sasa wewe ndo unataka useme, sio mimi.
Wewe umesema iko matatizo ni kama gani?
Kama uchaguzi sasa hujafanyika.
Ndio nikujibu. Wewe umesema iko matatizo. Sasa wewe unajua iko matatizo na unauliza niseme hiyo matatizo. Wewe iko matatizo gani? Sema hii iko, ndio nikwambie hii tutafanya hivi, hii tutafanya hivi. Wewe umesema iko matatizo, iko gani?
Sasa hapo Musonye nitakuwa nakufunzia kitu cha kufanya na wewe mwenyewe natakana uwe una msimamo na una mipango ambayo umeiweka kivyako. Manake tunaweza tukaangalia soka la wasichana halipendezi. Tunaweza tukaweza tukaangalia
Wewe umesema iko matatizo. Tayari umejifunga. Sema unataka kuwa president wa FKF, ufanye nini?
Ni sawa.
Nikusaidie kubadilisha swali lako, si ndio?
Haina tatizo.
Basi nitakwambia. Nikiwa president wa FKF, nitaangalia mashindano, programs za vijana na wanawake.
Naam. Kivipi?
Tuimarishe. Sababu tuko na programs za wanawake ambao hatujafanya sana.
Lazima tutafute fedha, tutafute pesa kwa wadhamini, tutafute pesa kwa marafiki, tutafute pesa kwa corporate, tufanye programs za wanawake na youth development. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuimarisha mikakati kamili ya uongozi wa federation, so that vitu kama transition ya after election isikuwe na shida. Unaelewa?
Nakusikia.
Kwa hivyo lazima tukuwe na governance mzuri, alafu tuangalie mambo ya programs za wanawake na youth programs iwe sawa sawa, na mikakati nyingine ya Harambee Stars, vile tutapanga timu zetu, mambo ya Premier League vile itakuwa, mambo ya coaches, mambo ya referees, all those programs zitakuwa contained in my manifesto ambayo nitatoa.
Unajua, kwa mfano tu rahisi ambao naweza nikauelekeza ni kwamba wadhamini ni kama ambao wanajivuta sana kuingia kusaidia mpira wa Kenya, ambao sababu wewe labda unazijua. Sasa wewe utafanya kipi tofauti mpaka wadhamini waje kiurahisi?
Unaona, kwa kila kitu ambao unafanya, hata mimi nikitaka wewe kuwa rafiki yangu, lazima nikupatie confidence. Nikupatie ile confidence ya kwamba I am honest, I'm faithful and you will be my friend. So wadhamini hao vile wanasema, wanataka wale watu ambao watapatia confidence ya kufanya kazi nao. Na mimi nikipatiwa hii nafasi na Wakenya ambao watapiga kura, nitaenda kwa wadhamini wa mpira niwaambie mimi niko hapa, confidence yangu iko kwa hapa, tufanye kazi pamoja na tutajaribu kukuwa transparent na kutumia pesa yenu kwa njia nzuri. Ile confidence ndio nahitaji, na ni muhimu kupatia watu confidence kwamba tutafanya vile tutafanya, hatutaharibu, tutakuwa watu wazuri. Yes, sababu confidence ikikosekana, hata wadhamini wanapata sababu ya kutokupatia pesa mpira. Wanapatia watu ya pesa ya kucheza golf, watu wanatembea na miti kwa uwanja, wanapatia hao pesa mingi, hawapatii mpira sababu hawana confidence. Tutatafuta confidence na tupatie sponsors kwamba sisi we are going to be very faithful and transparent because they are spending their money na wanataka hiyo pesa itumike kwa njia nzuri. Tusiwapatie sababu ya kutokupatia pesa sisi kama federation. Lazima tuwapatie confidence.
Musonye, unajua zamani kulikuwa kuna youth centers ambazo zilisaidia sana kuibua vipaji na kujenga timu ya taifa kwa uzuri. Lakini hivi sasa kuna kituo kimoja ambacho kiko Nairobi na wachezaji ndio wanakuzwa, lakini ni Nairobi, na kuna kaunti ambazo zinalia kwamba labda ingekuwa kituo kama hicho kinapatikana sehemu zote nchini.
Yes.
We una utofauti unaowazia?
Nakubaliana na wewe kabisa. Mimi nikiwa mdogo miaka ya 70 hapo na moja, 72 hapo, tulikuwa na youth programs, Olympic Youth Centers, which were being sponsored by the government of Germany under exchange program Kenya na Germany. Tulikuwa na youth center Kisumu, Kakamega, Nakuru na Nairobi na Mombasa. Hao wachezaji wote ambao walicheza miaka ya 70s na 80s wote walitoka kwa youth programs. Hiyo ndio kitu ambayo niko nayo katika programu yangu. Na nataka kusisitiza kwamba youth program ya kwanza katika programu yangu ambayo nikichaguliwa kama president wa FKF, nitaweka Pokot na Turkana. Ndio niende kwa hii miji nyingine, Nairobi, Wajir, Kisumu, kila mahali, lakini ya kwanza itakuwa aidha Pokot na Turkana. Sababu nina program katika sehemu hizo ili watu wa Pokot na Turkana wajue maana ya mpira na sports, ili vijana wao na wasichana wao washiriki kama wengine Kenya mzima.
Musonye, juu ukiwa katibu wa CECAFA, yani ile picha ambayo ilikuwa inajitokeza ulipokuwa katibu wa CECAFA ni kama ambaye wewe ndio ulikuwa kwa katibu, wewe ndio ulikuwa kwa rais, wewe ndio ulikuwa mweka hazina. Yani ulikuwa ile CECAFA inaonekana kama una Iran wewe peke yako. Na katika kufanya hivyo, michuano mingi ama makala mengi ya CECAFA yaliishia kufanywa Tanzania na Rwanda na sio Kenya.
Kwanza tushuti nyuma kidogo kwa hiyo maoni yako nafikiria ya kusema kwamba nilikuwa Secretary General, nikawa President, nikawa Treasurer, nikawa kila kitu ya CECAFA. Sio ukweli, Ernest. CECAFA ina executive board. Executive board ya CECAFA ina president na committee members. CECAFA ina cabinet. Mimi nilikuwa katibu mkuu, mimi nilikuwa mtendaji. Sikuwa overall. Sasa kufanya mashindano Tanzania na Rwanda ilikuwa na sababu.
Naam.
Sababu ni kwamba tulikuwa na General Assembly tunafanya hii mashindano inaenda Kenya, hii mashindano inaenda Sudan, hii mashindano inaenda Ethiopia. Kufika katikati ya mwaka hao wanajitoa. Mimi na contact zangu Rwanda ama Tanzania, naenda nauliza government ya Rwanda, hawa wahuni wa nchi fulani walikuwa wanataka kuandaa mashindano, sababu ya kuhujumu CECAFA, Rwanda kubali kuandaa mashindano, hao wanakubali. Ningefanya nini? Wewe ungefanya nini?
Utachukua hatua mbadala.
Safi. Hawa wamekubali kuandaa mashindano mwaka ujao. Tukifika June inabaki miezi 2 kuandaa mashindano. Wanaandika barua ama wanatangaza kwa matangazo ya magazeti ama redio kwamba hatuandai mashindano. Mimi nahangaika, nakimbia Rwanda, nauliza watu wa Rwanda, ndugu zangu, hiyo wahuni wa nchi fulani wanataka kuhujumu mashindano ya Kagame Cup. Rwanda andaa mashindano. Rwanda wanasema ndugu, kuja nyumbani tuandae mashindano hapa. Tunaandaa mashindano. 2018 kwa mfano, Kenya walisema tunaandaa Challenge Cup 2018.
Yep.
Nataka unisikize.
Nasikiza kwa makini kama msikilizaji.
Kenya wakasema tunaandaa mashindano ya Challenge Cup. Tukasema twende pamoja tuandae mashindano ya Challenge Cup. Kufika mwezi wa 10 mwisho mwisho wanasema hatuandai mashindano. Kimadharau.
Kimadharau ni vipi yani?
Kwa magazeti tu, bila hata kuandikia CECAFA barua ama kuandika official communication kwa members kusema hatuwezi andaa mashindano, sababu ni hii na hii na hii. Wanasema hatuandai mashindano. We have no time to change. We have no time to look for sponsor. Mashindano ikawa sabotaged, haikufanyika. Kuhujumu mashindano ambayo inasaidia hao wenyewe. Wewe ungefanya nini?
Unajua hapo kunanifanya nije na swali ya kwamba uhusiano wako kati yako na FKF umekuwaje ukiwa katibu wa CECAFA?
FKF ya Federation ya Kenya hii, tangu nikuwe katibu mkuu wa CECAFA, Federation ya Kenya haijasaidia mimi. Hao ni kuhujumu mimi na kuhujumu mashindano ya CECAFA.
Kwa hivyo ni kama ambaye unaona viongozi wa soka la Kenya walikuwa hawataki ufanikiwe kwa kazi yako CECAFA.
Unanielewa? Hawakuwa wanataka nifanikiwe. Kwa ajabu ni kwamba mimi ni Mkenya, lakini Federation ya Kenya haikunisaidia kuandaa mashindano ya Kenya hapa Kenya vile nilikuwa nataka nifanye. Tungefanya mashindano mengi hapa Kenya, lakini hawakutaka mimi nifanye mashindano hapa Kenya, kunihujumu tangu 2002 kunihujumu.
Kwa hivyo imekuwa hivyo na Nyamweya, imekuwa hivyo na Hatim, imekuwa hivyo na Nick Mwendwa.
Sitaki kutaja majina ya watu. Wewe wacha kutaja majina ya watu. Wewe unajua nani alikuwa hapa hii mwaka, unajua nani alikuwa hii mwaka. Sitaki kutaja majina ya watu.
Lakini miaka sinanifanya najua aliyekuwa kitini kwa miaka hiyo.
Sasa nimekuambia, si nimekuambia wewe unataka nitaje majina ya watu.
Sinaweza kutaja.
Mimi sitaki kutaja majina ya watu.
Mimi nimeyataja kwa niaba yako.
Sawa.
Alafu Musonye, waliokuja wakakuomba uwanie urais ni wachezaji wa zamani?
Umesoma magazeti wewe. Umesoma magazeti, wachezaji wa zamani, delegates ambao wanasimamia mpira katika kanda zao, katika kaunti zao, ndio wamesema kuja tufanye kazi pamoja. Sio kuja uongoze mpira, kuja tufanye kazi pamoja. Mimi nakuja kuwa mfanyikazi wa federation, sio kuwa mfalme. Hapana. Mimi mambo mengi nikuambia, tutashirikiana na wadau wa mpira. Wewe una idea ambayo mimi sina. Kuna mwingine ana idea ambayo wewe huna, mimi sina. Tutaweka hii yote pamoja. Watu wa Kenya wakinipatia nafasi kuwa chairman, federation president ya FKF. Sio kuwa kusema mimi nitafanya. Sisi tutafanya kama Wakenya ambao tunataka kusaidia mpira yetu, ku restore hope in our football. Yes.
Sasa unajua uongozi uliopo sasa katika shirikisho unajipiga kifua kwamba kuna hatua kubwa sana ambao wamepiga katika kuendeleza soka la Kenya na wameifanya mpaka Kenya ikafuzu kwa AFCON. Sasa we utakuwa unaingia katika hili shirikisho iwapo utashinda kuongeza nini?
Kenya walienda AFCON 1972. Ilikuwa ajabu. Kenya walienda AFCON 1988, 1990, 1992. Kenya walienda AFCON 1994. Kwa hivyo kwenda AFCON ni kitu ya kusema kukuambia watu. AFCON tumeenda tangu 1972. Ni kitu ya ajabu. And even in 1972, 1988 tulikuwa timu 8. So out of 70, 50, 54 countries, 53 countries that time, Kenya ilikuwa inaenda AFCON. So kuenda AFCON with the 32 teams, sijui 32 ama ngapi. Ni kitu ya kuambia watu. Hiyo ni maendeleo.
Kwa hivyo wewe Kenya unataka kuipeleka wapi kimpira?
Kenya tunataka kubuild grassroots football. Ndio grassroots football tupate wachezaji wengi.
Kama AFCON kwako si kitu cha kujivunia. AFCON si kitu cha kujivunia.
Nimekuambia Kenya ilienda AFCON 19 before you were born, 1972, I'm sure. I don't think you were born that time.
Ilikuwa bado baba anatafuta.
If you were born or not, Kenya ilienda AFCON 1972 when there were only 8 countries ambazo zilikuwa zina qualify kwa AFCON. Kenya wakaenda AFCON 1988 when only 8 countries were qualifying. 1990 with only 8 countries. 1992 Kenya ili qualify AFCON with only 12 countries. So ni kitu ya ajabu.
Sasa kwako la ajabu lipi wewe? Kama hilo si la ajabu, kwako la ajabu ni lipi?
Kitu nataka kuambia, we want to build structures ambazo zita sustain football ya Kenya, sio kuqualify kwa tournament ambayo tumequalify mara mingi. Kuqualify for Cup of Nations sahi, any team in Africa inaweza qualify because out of half of Africa zinaenda AFCON. Sio ni ajabu? Hiyo sio kitu ajabu. Sisi tunataka kubuild mashindano ya wanawake, mashindano ya vijana, ndio tupate enough players kupromote our league, to brand our league, na tuwe na players ambayo tunaweza uza anywhere, na tupate national team mzuri. Hata tukijaribu miaka 5, miaka 10 ijayo tuende Olympics ama tufanikiwe tuende World Cup. Kwenda AFCON sio kitu ya ajabu.
Alafu Nicholas Musonye, niruhusu tu nikuulize hili, maanake ule uongozi wa soka uliopo sasa madarakani lazima umejipanga sana kuhakikisha kuwa katika hizi ofisi wao kutoka itakuwa ngumu, maanake hata sheria za uchaguzi kuna wale ambao wanahofia labda ni zenye kuwapendelea wao. Sasa utaingia ushindane na watu ambao sheria labda zinawafeva wao, itakuwaje?
Inaonekana wewe unajua ile wamepanga. Wewe Ernest, inaonekana unajua vile wamejipanga kushinda elections.
Hivyo ndio wale wawaniaji wengine wamekuwa wakisema, wakihofia kwamba Nick Mwendwa amejipanga hawatashinda na sheria zake.
So wewe usiniambie ati najiingiza kwa kitu ambayo nitachinjwa. Wewe inaonekana unajua vile wanapanga kushinda elections. Kwa hivyo usiniambie nifanye nini. Vile wewe unajua, wewe jua tu. Mimi nitajua kwa njia yangu nyingine.
Unajua mimi ni mtu wa kati, na nachokuuliza Nicholas ni mambo ambayo yamejadiliwa kwa muda mrefu, labda uwe ulikuwa hauko Kenya.
Sio, let me tell you, wache nikwambie, mimi ni mwandishi wa habari kama wewe.
Lakini
Wewe unajua nini inaendelea ile pande nyingine.
lakini Nicholas usinizungumzie kama ambaye mimi niko FKF. Mimi siko FKF.
Ushasema unajua vile wamepanga. Unajuaje?
Hapana, nimekwambia wawaniaji wa hivi viti, Ludovic Aduda naweza kumnukuu, Twaha Mbarak naweza kumnukuu, wote ni wale ambao wametamka kwamba sheria zilivyoko sasa za uchaguzi hawawezi kuzikubali. Kando na kwamba wanautaka huo uchaguzi, maanake wanahofia ziko katika hali ya kuwa wakiingia kurani wanaweza wakapoteza. Sasa ndio maana nakuuliza wewe mwaniaji mwingine, hisia zako labda zinafanana na wao, na iwapo utaingia kukiwa hivyo hivyo, unaona utashinda ama utashinda? Hilo ndio swali langu Nicholas.
Election ni election. Ukienda kwa upinzani wowote, iwe mpira iwe election, kuna mshindi na ile atashindwa. Nimekujibu.
Iwapo utashindwa, iwapo uchaguzi utafanyika na utashindwa, bado utakuwa na moyo wa kuendelea kusimamia soka la Kenya kwa chochote kile, na ni kipi hicho?
Yaani uchaguzi ambayo
Uchaguzi ufanyike na umepoteza sasa, lakini mtu anaweza akajishughulisha na soka kwa hali zozote nyingine, hata kama hayuko ofisini. Sasa ndio nasema iwapo hilo litatokea wewe
sio lazima nikuwe president wa FKF ndio nisaidie mpira. Saa hii mimi nanunua mpira, nikipata mpira uniform napeleka huko Mwatate, napeleka huko Shamakhokho, napeleka huko Kapsabet, mingi tu napeleka. Sio lazima nikuwe federation president. Na sitakufa kama sitakuwa.
Ni sawa. Na kuna mwanahabari mwenzangu anaitwa Robi Chome.
Nairobi Chome.
Yeye ni mwanahabari wa kituo kimoja kinaitwa Bahari FM, ambapo kituo hiki pia kiko chini ya mwavuli wa Royal Media Services.
Yes.
Na akaniambia, Mkalla, nasikia utazungumza na Musonye na naomba umuulize maswali mawili tu, ambapo anasema anafahamu na anaheshimu ya kwamba utakuwa kiongozi wa kitaifa iwapo utashinda urais.
Uliza.
Lakini anasema Musonye amejitosa ulingoni kutafuta urais wa FKF. Kipi amewapangia wa Pwani? Anafahamu matatizo kidogo, wacha nimalize tu vile ameuliza.
Watu.
Anafahamu matatizo ya soka la Pwani. Analenga vipi kuimarisha soka la Pwani endapo atachaguliwa? Wapwani wanaomba kusikia alichowawekea kama atafaulu kuchukua mahala pa Mwendwa. Si swali langu, ni lake hilo.
Swali la pili. Swali la pili.
Ndio amemaliza hiyo.
Ulisema maswali mawili, hili ni swali moja. Ile kitu ya watu wa pwani watapata. Watu wa pwani ni wafuasi wakubwa wa mpira ya Kenya.
Yep.
Tumekuwa na wachezaji wengi kutoka Coast ambao wameshiriki katika Premier League, katika national team ya Kenya. Wengi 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 sana. Mahmoud Abbas, Ahmed Magogo, wengi sana. Watu wa Coast kama Kenya yote mzima watapata haki yao. Watapata haki yao. Kama mtu ya Turkana, kama mtu wa Kilifi, watu wa Kirinyaga, watu wa Kisii, itakuwa Kenya equal distribution of resources za mpira. Watu wa pwani wameshiriki sana katika mambo ya mpira, na kama Wakenya wengine watapata haki yao. If nikichaguliwa kama rais wa FKF, I'll be fair to the entire country. Sitapakua. Sitasema maendeleo yaende Shinyalu mahali nilizaliwa. Hapana. Tutakuwa very fair na komiti yangu kudistribute mambo ya mpira Kenya mzima bila kupendelea eneo lolote.
Nicholas Musonye, hapa Kenya ni kuwa kuna soka la ufukweni na kuna mataifa ambayo hayana hata hizi fukwe za bahari, lakini wanacheza soka la ufukweni, na si ajabu wana ubora zaidi ya Kenya.
Beach football.
Beach football.
Yes.
Sasa Kenya kawaida utasikia stori za beach football zikifufuka wakati mashindano labda ya kufuzu yamewadia. Na pwani hizi fukwe zipo, lakini hakuna hata uwanja hata mmoja ambao tunaweza tukajivunia kwamba ni uwanja unaweza kuchezwa beach football hata kimataifa.
Wewe unafikiria nini kuhusiana na beach football?
Tutafanya bidii. Tutafanya bidii. Beach football lazima tutaweka manani. Sababu beach football kama CAF imekuwa competition ambayo inafanywa after every 2 years. Kwa hivyo nikiwa president wa FKF tutakuwa na beach football stadium Mombasa, na tukijaliwa tutafute ingine Nyanza. Sababu beach football ni kama hata saa hii iko kwa CAF na FIFA. So tutaangalia mahali hiyo beach football venues tutafanya. Hizi ndio vitu ambayo itakuwa part of the programs we are going to have. But I am not saying that lazima iwe mahali fulani, iwe mahali fulani. Tutakaa na kamati yangu tusema beach football iwe part of our program. Tupeleke hiyo uwanja wapi? Kama ni Mombasa tutapeleka, kama ni Lamu tutapeleka, kama ni Kisumu tutapeleka, ama Busia, anywhere ambayo kamati yangu tutakaa na tuseme tuko na fedha ya kutosha, hivi uwanja ya beach football tuchenge. I want to be fair. I don't want to say that I'm going to give Mombasa hii na hii na hii na hii na hii.
Sawa, Musonye, kuna hili swala la kwamba Kenya Premier League kipindi chake cha kuendelea kusimamia ligi kuu kimkataba kinaelekea kumalizika. Lakini kivyako wewe unaona ligi kuu ya Kenya inafaa kusimamiwa na shirikisho ama na kampuni?
Saa hii ligi ya Kenya inaendeshwa na KPL managers, si ndio?
Naam.
Wenyewe wanajichukua president wa club ambaye ni bingwa ndiye anakuwa president wa hiyo Premier League. Ni nia gani mimi kama president wa FKF niingilie kurani Premier League ambaye inajiendesha? Gharama ya kuendesha Premier League nitawachia hiyo Premier League ifanye, hata niwaongezee kazi mingi ya kurun NSL na hizi Premier League zingine za chini, so that tuwe na uniformity katika promotion na demotion. Sasa wewe unataka mimi nichukue Premier League, ni run Premier League, na mimi nataka kurun Harambee Stars, nataka kurun mashindano ya wanawake. Nini ya kujifanyisha kazi mingi, na kuna watu ambao wana run Premier League? Niliwapatia na mamlaka kubwa wa run hata NSL.
Na zaidi pia tukiendelea kuzungumza Bwana Musonye, unajua shirikisho ikiwa utaamua basi liendeshe hili soka, kuna faida nyingi ambazo zitaingia katika KPL. Iwapo kibiashara KPL ikiinuka zaidi na wewe una mahitaji, huoni kama kuna wivu utakuingia?
Iko sababu gani? Si kama FKF itakosa pesa, si nitaomba Premier League, ni part of FKF. Iko tabu gani? Wewe una watoto wako kwa nyumba, mmoja amekuwa amefanikiwa kupata kitu, wengine hawezi kumuomba kitu. Kama FKF inakosa pesa na KPL ina pesa ya kutosha from sponsors which we have done together to get, si nitakopa pesa huko? Iko shida gani?
Safi. Sasa kuna hizi timu ambazo Kenya unaona zinabuniwa na makampuni kiasi ya kuwa kampuni hizi mara nyingine zikibuni hizi timu ni kwa sababu ni kama tangazo la kibiashara. Tuseme Mkalla, mimi ningekoko ni kampuni na niite timu Mkalla, basi napata faida ya kwamba Mkalla inatajwa kila wakati bila ya mimi kuhusika katika malipo. We una msimamo gani kuhusiana na timu za kijamii na timu za kampuni?
Dunia mzima kuna timu za kijamii na timu za kampuni. Hapa Kenya kwa mfano tuna timu kama FC Leopards, Gor Mahia, Reunion ya zamani kwa ligi kuu, kuna Sofapaka ambazo zinathaminiwa na watu binafsi, si ndio? Timu za jamii. Alafu katika same league kuna Bandari, kuna Kenya Breweries, kuna Sony Sugar, Chemelil, timu za kampuni. Hiyo inafanyika kila mahali, kila mahali dunia mzima. Kwa hivyo sisi kama Federation ya Kenya, nikipatiwa nafasi kuwa kiongozi wa federation, tutafanya vile dunia inafanya. Timu za kampuni ziendelee kufanya mambo yao, timu za binafsi wakitafutia sponsors wao wengine, turun league yetu ikuwe mzuri. Hakuna tofauti na nchi zingine, hiyo inafanyika kila mahali.
Safi. Bwana Nicholas Musonye, sijui kama katika azma yako ya kuwania urais una lile ambalo labda Wale washikadau na wasimamizi katika soka ambao wangependa kushirikiana na wewe na wanaona azma yako ni ya kuiunga mkono, una lipi la kuambia wakati tunaagana?
Wapige kura kwa makini, waangalie sisi tutasimama watu 10, watu 8 ama watu wawili, lakini wataangalia kwa watu wawili ama watu 8 nani anaweza ongoza mpira yetu. Watumie akili, sitalazimisha kuwa rais, lakini watumie akili kuona kwamba tunaweza fanya na huyo kazi ama hatuwezi. Alafu wenye watachukua kwa kura ambayo itakuwa ya haki na ukweli, tutakubali matokeo. Lakini wenye watapiga kura watumie akili kuangalia mahali wametoka na mahali wanataka kwenda, alafu wa make their decision. No one is going to force anything out of them. You get me well?
Nakuelewa vizuri Bwana Nicholas Musonye. Na nashukuru kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao kikazi toka mwaka 2010 nikipatana na wewe Dar es Salaam nikiwa na marehemu Mohamed Juma Njuguna na Torome Tirike na Michael Kinyi.
Karibu sana. Yes.
Nilifurahi sana kwa makaribisho yako na vile ambavyo ulitufanya kufanya kazi na CECAFA iwe rahisi.
Yes.
Na hivi sasa unataka FKF, tunakutakia kila laheri.
Si ulikuwa unafurahi?
Naam?
Si ulikuwa unafurahi CECAFA?
Ndio nakwambia sasa, kwa yale ambayo tulikutana nayo katika CECAFA, hayo ambayo unayataka katika FKF, na kuombea kila laheri. Hivyo tu.
Asante sana.
Asante na uwe na usiku mwema, salimia family, stay safe.
Hata wewe stay safe, fuata sheria ambayo imetolewa tena leo. Msipatie serikali kazi mingi. Serikali ina kazi mingi ya kufanya, sio kuchunga watu ambao wana mangamanga usiku.
Lakini
Sawa
hapo ni sawa, lakini kwa wengine inawatesa au wako Nairobi, mabibi wako pwani.
kabisa. Tafuta njia ya kufika huko. Asante ndugu.
Asante, usiku mwema Nicholas.
Asante hata wewe.
Asante. Da. Najikanya ni nisiseme kitu, unajua najikanya, nataka kusema kitu lakini najikanya. Wacha tu nijikanye. Manake mimi ni mediator mimi. Sawa eh? Kwa wasikilizaji wa Radio Citizen ambao walikuwa wanataka kumsikia Nicholas Musonye, mmemsikia. Si ndio? Kwa mahojiano jinsi alivyokwenda amekwenda. Mimi nabakia pande la raia. Mkalla wa Mwambodze. Sawa sawa eh? Wacha tutaendelea na mengine. Kuna jamaa najua wanapenda mambo ya uhamisho. Tutajaribu kuyafix, lakini kwa tumeagana na Mahmoud Abbas tuzungumze saa 1:30 hadi saa 2. Sasa kipindi leo kinatisha kuwa cha mahojiano. Tunafikiri Mahmoud Abbas si vibaya ndugu yangu Mahmoud Abbas nikimwambia tuzungumze labda juma lijalo atanielewa, kwa sababu bado nataka kumalizana na yale ambayo nilikuwa nimeyaratibu, sawa eh? Kwa hivyo ni vizuri zaidi tu kwa ule uungwana tu tulionao, angalau Abbas tuzungumze naye juma lijalo. Kwa yale mengine ambayo tumeyaratibu tuyamalize, alafu juma lijalo pia ni wakati. Ni wakati. Naona eh? Lakini Abbas ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Ni mtu ambaye ana mapenzi mengi tu sana, hata kwangu binafsi kunipa moyo kikazi toka nikianza. Na yeye ni mchezaji ambaye zamani tulimwenzi sana. Unaona? Na ni mtu ambaye pia ni rafiki, anaweza kuzungumza na watu kiwepesi zaidi. Unaona? Atanielewa tu. Unajua watu wa mafutari futari hawa.
Halo.
Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Una neno ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Safi. Sasa ushapiga futari sio?
Ah, kabisa.
Uko sawa sawa barabara.
Oh, kabisa.
Ni vizuri. Kitu nimesema na kupigia simu hewani kwa sababu wasikilizaji walikuwa wanajua tutazungumza na wewe.
Naam. Eh. Eh.
Lakini kila kipindi kina hatua zake na mipango yake.
Kabisa.
Sasa na kuomba tu kwa unyenyekevu, panapowezekano tuzungumze katika kipindi cha juma lijalo.
Eh. Hakuna tabu.
Manake tungependa sana kuelewa una uongozi ambao uko sasa, nyinyi kama malejendari wa zamani mnauchukuliaje? Tungependa sana kujua Kwa nini nyinyi ambao ni malejendari ni kama mbio uongozi mnauogopa?
Hatuogopi
Hamuogopi.
hata kidogo.
Basi
Lakini sasa ujue mtu ambaye alituharibia kidogo sana ni Shole. Shole aliingia hapo akawa vice wa Nyamwega, wakumbuka? Lakini hata sijui nini kilitokea, lakini ingekuwa ametia mbali sana.
Ni sawa. Basi tusiamalize leo. Tutamaliza juma lijalo. Wewe ili kumi la mwisho naomba mlimalize ikiwa salama, mfungo mumalize salama, na zile dua zetu ambazo tumepiga kwa kipindi cha Ramadhani Mwenyezi Mungu aziitikie.
Inshallah, inshallah. Inshallah, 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 inshallah. Inshallah. Amin, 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 amin.
Na wewe na familia pia muwe salama. Alafu pia nisalimie mjombako Dalila Athumani.
Inshallah, inshallah. Tulizungumza jana.
Mzungumza jana eh?
Ni mjukuu wangu yule.
Mjukuu wako yule.
Yule mjukuu wangu.
Mi siku zote naona kuita mjomba bana.
Mamake ndiye wangu.
Mamake akuita wewe mjomba. Okay. Haya sawa. Wewe na usiku mwema ndugu yangu. Tutawasiliana.
Na wewe pia inshallah, inshallah.
Asante. Asante. Asante.
Asante.
Huyo ni Kenya One. Naona ni Kenya One. Ndio nakwambia ujifundishe katika maisha yako hata kama una hadhi kiasi gani. Msikilizaji, nitakwambia ili peupe. Hata kama una hadhi kiasi gani, hata kama una jina kubwa kiasi gani, hata kama unaheshimika kiasi gani, hata kama kwenu una ukubwa kiasi gani, lakini jifundishe kujinyenyekeza. Maanake unyenyekevu ni kitu ambacho kimetoka kwa Mungu mwenyewe, na Mungu anapenda unyenyekevu. Hapa duniani tunapita. Sasa hata ukazungumza na watu, usizungumze na kiburi, usizungumze kama ambaye hujali mtu, usizungumze kama ambaye hapo kwako ndio chuma ndio mwisho. Hamna. Kama wewe ni Mkristo utatiwa katika sanduku, utazikwa, na nyumba ulizojenga na magari ulionunua yatabaki hapa duniani, watu watarithi, watapeleka, wataharibu. Kama wewe ni Muislamu utatafutiwa sanda na utawekwa katika jeneza ambao Waislamu jeneza lao kila mtu anaingia hilo hilo, kitegemea na msikiti unaoswali. Na utastiriwa na watu watasahau. Hata kama ulijenga nini, ulifanya nini, watu watasahau. Omba kila siku Mungu akupe hekima, akupe busara, akupe unyenyekevu. Kwa sababu unyenyekevu ndio kitu ambacho ni kama manukato kwa Mungu, kinamvutia kwako. Hilo zingatia hilo.